Baada ya kukamatwa, Mugo wa Wairimu alifikishwa mahakamani mapema hii leo akiwa chini ya ulinzi mkali. Mugo anakabiliwa na mashtaka ya ubakaji pamoja na kutumia taaluma yake vibaya. Upande wa mashtaka ulitaka upewe siku 30 ili kuweza kukamilisha uchunguzi wake, lakini jaji alipinga uamuzi huo na kuwapa siku 14 pekee. Francis Mtalaki amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Dakika chache baada ya saa 3 asubuhi, James Mugo Ndichu, ama kama anavyojulikana na wengi Daktari Mugo wa Wairimu, alifika mahakamani mzima mzima mbele ya Jaji Charity Oluoch. Mugo ambaye amezua hisia sihaba miongoni mwa Wakenya hasa katika mitandao ya kijamii kwa madai ya kuwaingia kimwili wanawake wateja wake, alifika akiwa chini ya ulinzi mkali. Pamoja na kuwa alipokuwa ameshutumiwa kutoka pande zote kutokana na vitendo anavyodaiwa kutekeleza, Mugo alionekana katulia huku akituliza moyo na chupa hii iliyokuwa na maji, wakati upande wa mashtaka ukitaka Mugo wa Wairimu kuzuiliwa kwa kipindi cha siku 30 ili kukusanya ushahidi wa kutosha dhidi yake. Jaji alikatalia mbali ombi hilo na kuagiza Mugo azuiliwe kwa siku 14 pekee. Sababu yake ni kuwa siku 30 ni nyingi mno kwa mshukiwa kuendelea kuzuiliwa. Upande wa mashtaka unatarajia kupata ushahidi wao kutoka kitengo cha kukabiliana na ulaghai wa kimitandao sawa na halmashauri ya mawasiliano nchini.
Ani asonge.
Mugo alikamatwa Alhamisi huko Limuru akiwa katika hoteli moja baada ya wakazi kumgundua na kufahamisha maafisa wa polisi. Kwa sasa Mugo ataendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi ambacho kimeendelea kuwa fumbo kutokana na uzito wa kesi hii. Francis Mtalaki, KTN Leo.